Hassan Mwakinyo anahitaji kupewa heshima yake. Unafahamu huyu ni bingwa wa WBO Africa. Anasema huwezi kumuita mtu kama huyu, mtu mwenye heshima kama hii hapa barani Afrika, ukamuita tu kama kuku ama njiwa aje asign mkataba au vipi? So kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameaddress kwamba nipewe heshima ambayo nastahili, la sivyo jina langu likitajwa tajwa hovyo basi naweza nikamfunga mtu au vipi bwana. So kupitia ukurasa wake wa Instagram Mwakinyo ameandika, unapomtaja Champezi unataja sura ya ngumi ya taifa kwa professional level, pia unamtaja bingwa wa WBO Africa. Sasa huwezi ita mtu mwenye heshima zote hizo asaini mkataba kama unaita njiwa waje kula mtama au kama unatoka usingizini. Hivi vitu vina protocol. Binafsi sijawahi kusaini mkataba kwa kuitwa kama njiwa. Ongea vizuri na matajiri zako, lakini na kwa pia likitiki, hilo ndiyo pambano lako la mwisho kwenye ngumi. Kimsingi kwangu hakuna umuhimu wa hili pambano, nafanya kwa mashabiki tu na napaswa kutetea ubingwa wangu wa WBO kwa mara nyingine. Hivyo kama ni maongezi, hakikisha na timu yako yanafanyika hizi wiki mbili. Nikisha saini mkataba wa kutetea mkanda wangu, ndoto zako zitakuwa zimeishia hapo, na nikikusikia unatajataja tena jina langu na kufunga. La mwisho, usiongopee watu, hujawahi kuwa mshikaji wangu. Nilikupa nafasi kwenye pambano langu la kwanza uwanja wa Taifa wa Tanzania wakakujua hapo, na hiyo nilikupa ni sababu najua kuwa na wewe ni kijana mwenzangu unatafuta riziki, lakini hatukuwa washikaji. Akaweka emoji za kunyoosha mikono juu, alafu akamaliza kwa kusema put that on the table, let's go. Weka mkataba mezani alafu kila kitu kiendelee. Comment zimekuwa ni kibao. Huyu anasema team Mwakinyo, weka like hapa, au sio? Huyu anasema Mwakinyo karusha taulo, masharti yashaanza kuwa mengi, kama tunaingia Ikulu sign the paper bro. Okay, anasema team Kiduku twenzetu, homeboy kisomi zaidi na kitajiri zaidi. Huyu anasema mtoto wa nyoka ni nyoka na mtoto wa kungwi ni kungwi. Huyu hapo anasema Mchampezi Mwakinyo ndio hivyo. Huyu anasema mcheza baikoko wewe, muda umefika sasa, tunahitaji tukate kiu, muda wa kitana dada mpaka piko. Kwanza sijui kama utakubali, maana juzi umeenda kupigana Zenji, hakuna television ya hela iliyoonyesha pambano na kuna watu hawajui kama ulipigana, au sio bwana? Yeye amezungumza hivyo, hiyo ni comment yake. Huyu anasema kauli mbiu yetu ni piga jitu uwa jitu, au sio? Hizo ni tambo ambazo zinaendelea kati ya Mwakinyo na Twaha Kiduku. Sasa Mwakinyo anasema bwana, mimi ni bingwa wa WBO, kwa hiyo unavyohitaji ni saini mkataba wa pambano fulani, hakikisha unatia respect, put respect on that name, au sio? Weka respect kwenye jina langu alafu usinitaje taje ovyo. Lakini pia amekataa hapa kwamba hajawahi kuwa na ushikaji pamoja na Twaha Kiduku. Comment yako ni nini au vipi kuhusiana na hiki hapa ambacho kimeandikwa na Champezi Hassan Mwakinyo? Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.